BMG pamoja daima.
Limhola bamayu yi nambuje kamayo
Waulize tu.
angulu muli kukaya mwifula kana bana mala mkalalaga kuntugulu lukuwandijo.
Tunalalaga ukutani.
Ah, sawa sawa. CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama yetu, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufika Sikonge, na nikushukuru wewe sana kwa kunijumuisha kwenye ziara yako hii muhimu. Nimefika Sikonge leo hii ni mara ya pili. Mara ya mwanzo nilikuja kwa mwaliko wa Mheshimiwa Kakunda, tukaenda Kitunda, kutoka hapa kwenda Kitunda kama kilomita 180, tukaenda kukutana na wachimbaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wilaya hii ya Sikonge kwenye mkoa wa Tabora ni wilaya ya 4 kwa uchimbaji wa madini, na madini yanachimbwa kwa wingi sana kwenye kata ya Kitunda, ambako kila aina ya Mtanzania ukitaka kumtafuta utamkuta Kitunda, sababu kuna shughuli kubwa ya uchimbaji. Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuwaomba wana Kitunda waendelee kushiriki kwenye uchumi wa madini, waendelee kuchangia kwenye pato la taifa. Wakati tunakuja hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuta bango liko pale limeandikwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu Sikonge, tuko tayari kukusikiliza. Na mimi nawaona watu hawa wote wana kiu ya kukusikiliza, na wana sababu moja tu. Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015, wengi wa watu hawa walipewa karatasi kwenye chumba kidogo kwenye kituo cha kupiga kura. Kwenye ile karatasi kulikuwa na sura nyingi, lakini macho yao yalivutika kwenye kiboksi ambacho picha yako ilikuwepo na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wakatia tiki pale kwa maana ya kuwekeza, wakawekeza imani yao kwa kupiga kura. Sasa mama, kwenye maisha yalivyokuwa yanaendelea kwa miaka mitatu, tunaenda mwaka wa 4, mmewalipa mambo mengi sana. Maendeleo yaliyosemwa hapa kwenye maji, kwenye barabara ni matokeo ya kazi hiyo ya wao kupiga kura. Na leo ni ushahidi mwingine kwamba wewe ni muungwana. Ukipewa heshima ya kuchaguliwa, unawafuata watu mahali waliko. Tumetembea kote, unazungumza na wananchi. Naamini na wananchi wa Sikonge leo watanufaika na ujio wako. Ndugu zangu wananchi wa Sikonge, serikali ya awamu ya 5 kwenye sekta ya madini imefanya maajabu. Kabla ya uhuru na baada ya uhuru, mabadiliko makubwa yamefanyika kwenye sekta ya madini. Na wajibu mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 5 ni kurudisha uchumi wa madini kwa wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Sikonge, naomba niwatie moyo na niwapeni habari njema. Kama kuna mtu anataka kushiriki kwenye uchumi wa madini, serikali ya awamu ya 5 imetoa fursa sasa. Niwaombe changamkeni, mwekezeni kwenye madini, kwa sababu uchumi wa madini huo unalipa. Na hapa amesema mtu mmoja, mnaletewa maji ili wakina mama mbakize kazi moja ya kuwapetipeti kina baba. Niwaombe wakina baba na ninyi msibweteke. Ukipetipetiwa maana yake jioni lazima kuwe na mkate mezani. Mama akikupetipeti siku ya kwanza, halafu rowakoloro kubushina waruba katuhono roboso mshero ukokelera kere. Niwaombe tuchangamke, changamke, tuwekeze kwenye madini ili uchumi wa nchi yetu uweze kubadilika. Nimeambiwa kuna migogoro iko Kitunda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikwenda kule na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mtu makini sana. Siku ile alivaa rain boot akavaa tracksuit, tukaingia kwenye ile mbuga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa anatamani kuingia kwenye ile mashimo. Tukapambana kuhakikisha kwamba migogoro inaisha, imebaki kidogo. Nataka niwaambieni yako maeneo mawili makubwa ambayo yalikuwa yameshikiliwa na wawekezaji wakubwa. Tunayafuta maeneo yale ili tuweze kuwapatia muweze kushiriki kwenye uchumi wa madini. Niwaombe lipeni kodi, msikwepe, msitoroshe madini. Tunaanzisha masoko ya madini. Karibuni tushiriki kwenye uchumi wa madini ili tuweze kubadilisha Tanzania yetu. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana.